Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi ni The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na Giant OG au bodyguard wake wa Follow, na leo ni full my story na Giant OG. Bila kusahau kusubscribe, like na comment, tuko zaidi. Behind nikiwa na Chance Kivuruge. Here we go. Inakuwaje?
Shwari kaka.
Mzuka.
Nashukuru Mungu.
Mishe vipi?
Tunapambana tu mdogo mdogo.
Kwa poa.
Yeah.
Habari za siku?
Ah, nzuri tu. Tuna fight na maisha, lakini bado yeah, maisha hayaendi vizuri, lakini tunapambana hivyo hivyo.
Sio.
Yeah.
Muda mrefu Giant.
Ah, nzuri tu, namshukuru Mungu, labda nyie ndio waniweze makazi naendaje.
Au sio? Kazi ziko poa, tuko bull bull sisi kama wanajeshi huwa tunafuata mtu kwa vile anavyo apia. So Giant ndo kuna muda mashabiki walikuwa kumisi na leo amekuona. Sijui unawaambiaje kwanza.
Ah, kwanza nawapenda sana japokuwa nilikuwa nipo kimya sana, lakini sasa hivi nimerudi. Yeah, nilikuwa nimetoka kidogo na follow.
Okay.
Sasa hivi nimerudi tena kambini kwa tazidi kuniona mashabiki zangu na mashabiki zetu wa Bana Ponga pia.
Au sio?
Yeah.
Mlikuwa mnaenda wapi labda tuanze hapo?
Tulikuwa tumeingia Uganda hapo. Tumekaa wiki moja tu. Tulivyotoka Uganda tukaingia Mwanza tena tumerudi kambini.
Mlikuwa mkiingia Uganda?
Yeah, tumeenda kuenjoy tu, fresh mind ya akili.
Au sio? Tunavyoelewa Follow Bugatti akiingia sehemu lazima aweke kwenye social media. Mbona tujajua na tujapata hizo details za Follow Bugatti kuwa na Bana Ponga Uganda?
Yeah, ilikuwa ni swala la ambalo lilikaa chini management tukaongea nao, hatukupenda kuweka kitu viral. Yeah, kwa hiyo tulikaa kikao tukasema kwamba tutoke tu lakini kisiende sana. Yeah, labda mimi ndo nitaanza kusema kwamba tulitoka.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Au sio?
Yeah.
Mara nyingi wanasema Bana Ponga family, so wamekaa kimya kwanza. Hivi ni kipi labda kinapikwa au ni kipi labda kimesababisha Bana Ponga ikawa kimya?
Ni kwamba ukimya wetu sio kwamba eti tumekaa kimya kabisa, hapana. Ukimya wetu ni mwanzo wa maandalizi mengine mapya ya vitu vikali ambavyo vinakuja. Kwa bado kuna vitu tunavipika vipo jikoni, kwa vikiiva tu wenyewe mtaona.
Okay. Au sio?
Yeah.
Ile inayozungumziwa kuwa wanatoka na msimu wa nyimbo moja ikivuma basi wanaikaa kwanza kimya kwa sababu wanakula faida. Je, Bana Ponga iko hivyo?
Kwetu iko hivyo, lakini nisema tu ni mpangilio wa kazi. Yeah, ukiona mtu anakurupuka kurupuka kwa kutoa kazi bila mpangilio, huyu anakuwa na malengo na maisha yake.
Okay. Okay.
So inakuwa sio fresh sana mtu kusema kwamba eti mtu anatoa ngoma moja na asikiliza kwanza arudishe fedha, hapana. Ni mpangilio wa kazi tu na maisha.
Au sio?
Yeah.
Labda vijana wanasema kwamba tukibahatisha kazi hii hapa, au mashabiki wa sekta zingine wakisema Bana Ponga waga anabahatisha, kibahatisha hivi kienda viral, wanafikiria kipi ambacho watakifanya, unakuta yani tuseme ideas zote zimetoka, ndio maana unajikuta muda mrefu unakuwa kimya.
Kwanza sisi ni watu wa idea, ni watu ambao tunajua tukikaa chini tunafanya kitu fulani. Sio kama wenzetu kule upande wa juu Kiriwi. Kiriwi ndio watu ambao wakitoa kazi wanasikilizia kwanza.
Okay.
Maana waga wana idea moja, wanaga sio watu ambao wanajua kutunga idea. Umeona, sio watu wabunifu ambao wanajua kutunga kitu. So wenyewe wakibahatisha kitu wanasubiri kiende kwanza. Hivi ametoa ngoma ya Maimai, kuja kutoa ngoma nyingine hapa mwezi wa 4, so lakini ngoma yetu ikianza kutoka hapa, ni wenyewe mtayaona tu mashabiki zetu na pamoja na media hapa kambini, mtaziona hadi nje.
Okay. Okay. Au sio?
Yeah.
Labda nikuulize swali la kizushi, kwa nini mara nyingi bodyguard wake wa Follow au Giant OG huwa anapenda sana kuzungumzia Kiruwe na wakati huku tunazungumzia Bana Ponga?
Yeah, upande wa Bana Ponga, kwa nini nazungumzia sana swala la Kiriwi?
Okay.
Ni kundi au lebo ambalo linapenda sana kujilinganisha na sisi. Sasa mtu anayejilinganisha na sisi, mimi siwezi kumwacha kimya.
Okay.
Huenda bosi wangu atakaa kimya kwa sababu sio kazi yake tena kuongelea swala kama hilo. Ni kazi yangu sasa mimi hapa kama bodyguard ya, au kama msemaji wa Follow Bugatti.
Okay.
So kundi ambalo litapenda kujilinganisha na Follow Bugatti au Bana Ponga, mimi sitoliacha, yani sitoliacha salama, lazima nilijibu na ujumbe uwafikie.
Okay. Okay.
So kama najibu sasa hivi kuhusu Kiriwi, ni kundi ambalo linataka kujilinganisha na sisi.
Okay. Okay.
Yeah.
Na wai siku hizi unazungumzia sana swala la Nyagomeni kuwa na pikipiki afu unaponda pikipiki yake, ni kwa nini? Labda watu wanazungumzia ni labda Giant OG msemaji wa Follow labda ana chuki ndani yake ya Nyago kupata pikipiki au vipi? Kwa sababu anazungumzia pikipiki ya Nyago sana na kuipa malahana sana.
Yeah, ile pikipiki kwanza tena nizidi kukanusha, pikipiki sio ya kwake.
Okay.
Nadhani ninaambia watu wengi. Na siku ya kesho, kesho tarehe ngapi kesho?
Okay. Okay.
Kesho tarehe
Kesho itakuwa ni tarehe 23.
23.
Okay.
Kesho ndo naweka kila kitu viral. Mwenye pikipiki yake nishaongea naye, anaitwa Flora, anaishi Bedi hapo.
Okay.
Kesho nitakuwa naye, nitafanya naye interview, atakuwa mbele ya kamera na ataweza kutoa ukweli wake. Kwa sababu gani? Ilikuwa kitu ya kumwachia Nyagomeni atambe na ile pikipiki, lakini sasa amezidi kama mdomo.
Okay.
Mdomo umekuwa mingi sana, so tumeamua sasa kuweka kitu wazi ili watu wamjue mwenye pikipiki ni nani na Imekuwaje mpaka pikipiki ifike kwa Nyagomeni?
Okay. Okay. Okay.
Nyagomeni ilifika wakati alikuwa kimya sana.
Okay.
Umeona? Kwa sasa Daniel Nyagomeni akaenda kwa dada fulani anaitwa Flora Bede, akataka atafute kiki kwa ajili ya kuinua jina tena.
Okay. Okay.
Ndio ikawa sasa hivyo. So Nyagomeni ajiandae kesho tarehe 23, kila kitu kinaenda kuwa wazi. Uwezi kujisifia tu na pikipiki, nyumba ya kupanga. Anaishi nyumba ya kupanga pale JM, mke wake anahangaika ile nyumba hema zimeanza kutoboka, jua inapiga kila siku ndani, yani mvua kama leo mvua imepiga na jana. Watoto wameroana ndani.
Okay.
Yeah, so ajaribu kuangalia mazingira, kutengeneza mazingira yake ya ndani.
Au sio?
Yeah.
Mbona wengine wanasema kuwa hata kama Nyagomeni analalia sehemu za kupanga, lakini mazingira ya bosi wako naye analala kwenye chicha. Unasemaje bwana?
Wewe mwenyewe umefika sasa, umeona Ikulu, yaani umeona Ikulu, bonge la Ikulu. Hakuna msanii hapa kambini ambaye ana nyumba kama hii. Umeona? Hakuna kabisa.
Kabisa.
Waache kuiga maisha ya watu wengine. Ukitaka kuiga maisha ya watu wengine, acha yale mabaya, fuata mazuri. Achana na uongo.
Okay.
Umeona, kuwa mkweli. Sasa hivi mashabiki zake wakafikiri nyumba ni ya kwake. Umeona? Jamani, mashabiki wa Nyagomeni, mashabiki wa Kirui, nyumba ambayo Nyagomeni anaishi, siongee kwa ubaya jamani, msinichukulie vibaya, hapana.
Okay.
Ile nyumba ni ya kupanga na mama mwenye nyumba anaishi hapa hapa, tulikuwa naye juzi, akawa anatuambia kila kitu, na kuna baadhi ambavyo vitu Nyagomeni hajavitimiza, inatakiwa Nyagomeni atoke kwenye ile nyumba je.
Au sio?
Ya akienda ile kule tena upande wa pili, nyumba imezidi kuharibika, nyumba ina nyasi, nyumba ina mabati, nyumba ina mahema, hema zenyewe zimeharibika na zinazidi kutoboka. So Nyagomeni aache kujisifu na hela, usikuwa una hela afu unahangaika sana. Yeah.
Au sio? This is one more Ga Power TV Online kama kawaida. Naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview na Shida Giant OG, na leo ni full ma story na yeye. This is one more Ga Power. Endelea kupata deals zetu na matukio yetu mazuri na vibe kali, bila kusahau kuna wadhamini wakali sana ambao wanasimamia Ga Power mpaka sasa hivi wanazidi kuwakilisha vizuri. So kuna swala lingine au tetesi lingine ambao lipo kitani sasa hivi kuwa Giant OG anatoka na Mrs Chocolate. Iko vipi hiyo?
Hilo swala nazidi kulisikia sana tu sana. Lakini nashindwa nijibu nini kwa sababu nashindwa kuelewa ili kwaje mpaka tetesi ianze. Sasa mimi tu cha kuwajibu ni hichi.
Okay.
Ikitokea kama ni kweli mimi natoka na Madam Chocolate nitakubali, na kama yametokea maombi ya mimi kuwa na Chocolate nitayakubali, kwa sababu Madam Chocolate sio mwanamke ambaye nikisikia tetesi zake tena nitaogopa wala nitachukia, hapana.
Okay. Okay.
Ni mwanamke mzuri ambaye ana kila sifa ya kupenda. So kama ni kweli nitampenda.
Okay. Okay.
Yeah, kwa sababu ni mwanamke mzuri sana tu.
Okay.
Yeah.
Labda tungetamani kujua hivyo uvumishi wa watu wanavyosema, kwa kuwa lisemalo lipo kama alipo linakuja. So ni wewe ndio umempropose na Chocolate kuwa mtu wako, au Chocolate ndio labda unasikia kwa watu wanataka kuwa wewe wa kwake?
Yeah, mimi ninavyosikia ni watu wanavyosema kwamba watu wanavyosema na nukuu maneno ya kwamba Madam Chocolate ana mpango au anataka atoke na bodyguard wa nani? Wa Follow Bugatti. Sasa sijajua ni yeye kweli au ni maneno ya watu.
Na kama ni yeye unahisi anakupendea nini?
Kwanza mimi bode ya kila kitu ni yani muonekano wangu tu wa mwili.
Au sio?
Yeah.
Kwa muonekano wa mwili tu.
Muonekano wa mwili, mtu ni muonekano. So wewe amejivutia, yani amevutiwa na hicho ambacho ninacho.
Au sio? Okay.
Yeah.
Au sio? Tuzungumzie labda tuseme kwamba labda hizo tetesi zikiwa labda za uongo na hauja propose chochote, na pia hata Chocolate akasema kwamba hakujui, labda unaweza ukazungumziaje?
Na inawezekana asinijue, lakini sidhani hapa kama kuna nani ambaye anijui. Yeah, itakuwa tu ni upande wake, labda hataki tu, yani hataki kuweka wazi mbele ya media kwamba ananifahamu, lakini tukiwa nje ya kamera tukua ananifahamu. So anaweza kusema anifahamu na tunafahamiana kutokana na kulinda brand yake.
Au sio?
Ya, kwa hiyo siwezi kushangaa sana kusema kwamba eti amfahamu Giant hapa, lakini sidhani kama hapa kambini kuna mtu ambaye amjui Giant.
Kwa ile peace wewe unaweza kaishi nayo vizuri tu kama labda proposal ikikubali.
Wewe unajua Chocolate ni mtu wa hela, so huwezi kuishi na mwanamke mzuri kama yule afu ukose kumgharamia.
Okay.
Mwanamke ni gharama.
Okay.
Yeah. Kuta spedi utakuta vilivyomshinda ni gharama. Diki vilivyomshinda ni gharama.
Okay.
Ndio maana ikafikia sasa hivi Madam Chocolate ipo.
Ipo na proposal kutaka uhusiano na wewe.
Yeah, inawezekana na ndio maana
Au bado unajingatangata au tayari mshakuwa kwenye mahusiano?
hapana, hilo swala mtamfuata alizungumzia vizuri kwa upande wake, lakini inawezekana Diki na Spedi viliwashinda, maana mwanamke mzuri kama anahitaji gharama, matunzo.
Okay.
Yeah. Kwenda kwangu hivyo ni vitu vya kawaida sana, so sina mashaka navyo sana.
Au sio?
Yeah.
Swala lingine ni kuhusiana na tetesi ambazo nimefuatilia kwenye ukurasa wako wa WhatsApp. So Pia nikiangalia pia hata pia jamii ya Nyarugusu inazungumzia hilo swala sana kwa sababu ya vile ambavyo janga kubwa ambalo limemtokea ndugu yetu Mr. Wiz Gang. So kikubwa ni watu wengi tulisikia na vile ambavyo anahitaji misaada kutoka kwa wasanii wenzake. So sijui labda Giant OG ile proposal ambayo uliweka status ulitaka kuzungumzia nini kuhusiana na swala la Wiz Gang, kwa sababu tunaelewa kwa Wiz Gang waliandika hata kwenye nani na Nyarugusu Camp wana Nyarugusu Camp kwamba Wiz Gang ni mtu ambaye amewekwa kifungo cha miaka 30 jela. Pia anaomba msaada kwa wasanii wenzake, kila mtu 5,000 amsaidie kwa sababu ya nini, aweze kukusanya hela aweze kutoka kule jela ambao yupo, kwa sababu hivi karibuni anataka kusafirishwa. Sijui unazungumziaje?
Ya hilo swala kwamba la Wiz Gang kwamba tunalo, ya ni swala la muhimu sana kwenye siku ya leo ya interview. Ya nipenda kuchukua nafasi hii kama bodyguard wa Follow. Ya unajua watu wengi wana uwezo wa kusaidia mtu na wana uwezo wa kufanya hili swala ili Wiz Gang atoke pale, lakini ukuta taarifa hawana.
Okay.
Kwanza nashukuru sana ambavyo mmekuja hapa, kupitia mimi au kupitia mtu mwingine Wiz Gang atapata msaada.
Okay.
Ya hakuna mtu anaipenda sasa hivi Wiz Gang yupo ndani na afu yani huwezi kukubali wewe ucheke afu ndugu yako anaumia. Hapana. So ndugu zangu Wabembe, wakimbizi ya pamoja na watu wote wakimbizi kwa ujumla hapa Nyarugusu, tuchukue nafasi hii kumsupport ndugu yetu, mtoto wetu, kaka yetu.
Okay.
Ya hawezi kurudi tena kwenye maisha yake kama kawaida, maana hakuna anaweza kapenda mtu wake awe kwenye maisha kama yale.
Ndio.
Ya yule ndugu yetu, sikubali damu yetu iharibike, iende mbali na sisi, kati sisi tuna uwezo. Ya upande wa wasanii wetu wa Bana Ponga kuna mchango ambao tutautoa, kwa sababu hichi kitu sio kitu cha brandi, huwezi kutangaza bei. Hata baadhi ya watu waliofanya Wiz Gang awe ndani, sio kila mtu amependa vile.
Okay.
Ya sema tu ule uwezo wa kusema kwamba mama, naomba tufanye kitu fulani ili mtu wa watu arudi, wanashindwa kuongea, lakini ni swala ambalo limegusa watu wengi sana, hata mwenyewe limenigusa na limegusa watu wote kwa ujumla. So yoyote yule ambaye ana kidogo chake ajaribu kutoa, sio lazima utangaze nani kiasi fulani, hapana.
Okay.
Dada, kaka, babu, shangazi, bibi, baba, mama, yani wote ambaye anahusiana na ile swala Wiz Gang. Ile swala ni langu mimi na wewe hapo ambapo unaniona. Umeona? Kidogo changu na chako, tukikichanga utapata kitu. So naomba sana jamani, tushirikiane, Wiz Gang aweze kurudi nyumbani na arudi tena kwenye maisha yake ya muziki kama zamani. Ya, nadhani mnaona picha zake ambazo zinatrend sasa hivi, wanampiga picha nyingi sana, mnaona amesharibika, shachakaa. Ya, yote yale ni maisha ya jela. So kupitia mimi ujumbe utafikia watu wengi nikiwa chini ya miguu yenu, nawaomba sana sana sana, Wiz Gang tujitahidi arudi nyumbani.
Okay.
Ya.
Kuhusiana na ile swala ambao labda mnaomba watu na kushirikisha mambo ya mtandao, kwa sababu ujumbe huu ufike viral, kwa sababu ya ule ambaye ana kidogo chake kumsaidia Wiz Gang. So lakini swala kama hili labda Giant alifikiriaje mpaka kuliweka kwenye public, kwa sababu mara nyingi tukiangalia wasanii wengi kweli wanatoa misaada lakini hawawekezi kwa kufanya interview. So labda Giant ile idea lilitokaje na ilikuwaje?
Ya, unajua watu wengi sasa hivi wanapambana sana kuhusiana na swala la Wiz Gang. Umeona? Watu wengi sana wanapambana kuhusiana na hilo swala, lakini sasa unajua nini? Unaweza kuwa unatembea kwa kutoka kwa kuomba nili mchango wa Wiz Gang, lakini ukaja hapa ukashindwa kufika hapo, lakini huyo mtu ambaye anaishi hapo ni mtu ambaye ni mtu wa mtandaoni, ana simu kubwa, so ukitumia sana mtandao hata wanje atajua.
Okay. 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 Okay.
Leo hii kuna mchango unaoendelea humu, mtu wa Burundi ajui. Bila interview huwezi kujua kitu chochote. So ndio maana nimeamua kutumia interview hii na nafasi hii kuwaomba ambao wapo nje na ndani wote, ambaye itamgusa jamani, sio kuforce, lakini ni msaada kwa ajili ya ndugu yetu. Unajua yani yule ni damu yetu kabisa, sio lazima uzaliane tumbo moja, hapana. Mimi ni Mbwari, sijui kabila lake, lakini naomba jamani, nikiwa chini ya miguu yenu, Wabembe wenzangu, Wakongomani wenzangu, ya wakimbizi wenzangu wa Nyarugusu na wa nje pia ambao mshatangulia nje huko, naombeni sana tushirikiane, Wiz Gang arudi nyumbani.
I see. Okay.
Tunaweza, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Okay.
Yeah.
Labda neno la mwisho la kushare na mashabiki ambao wanatufuatilia online hii hapa na mashabiki wa Giant OG.
Ya mashabiki zangu kwanza nawapenda sana, na mzidi kunifuatilia, sina ubaya na mtu ya so nawapenda sana. Na tukienda upande wa Bana Ponga Family, mzidi kufuatilia makazi yetu, ngoma ni nyingi sana, ma studio tunayandaa, tunazidi kupika vitu vingi sana. Na upande wa mashabiki wa Ga Power TV, mzidi sana kufuatilia TV yenu na mzidi kusubscribe Ya, tunawapenda sana wote kwa ujumla.
Au sio?
Ya, asante.
Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. This is Ga Power TV, tulikuwa na Giant OG. Kama kitu tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.